Watu ambao wananufaika na mapato ya udhalimu kupitia mtu ambaye anapunga pepo. Bwana Yesu asifiwe. Mapato ya udhalimu kupitia vitu ambavyo havikubaliki katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wao wanasema kwamba wanachafua mji huu. Maana yake wanachafua mji, wameleta maneno ambayo yanawasha katika masikio ya viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo hata katika dunia sasa hivi. Ukileta injili ambayo inawasha katika masikio ya viongozi, basi viongozi huwa wapo tayari hata kutafsiri sheria kwa namna ya upotofu ili kuweza kulinda uonevu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba na huwa mara nyingi wanawatumia watu wa propaganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inavyoonekana hata hawa ambao wamewachukua mpaka kwa makadhi, maana yake ni watu wa propaganda. Watu wa propaganda ni watu wa aina gani? Propaganda kazi yake ni kumanipulate habari. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilisha upepo wa habari, haijalishi upepo wa hiyo habari una ukweli kiasi gani, lakini watu wa propaganda kazi yao mara nyingi ni kutwist ule uhalisia, kubadilisha kichwa chini miguu juu, au watu wa negativity, yani kwamba hata kama kitu ni positive wanao uwezo wa kuweza kukibadilisha ili kiweze kutafsirika kwa namna nyingine, na hata kama mtu ni mtu mwema basi aweze kuonekana ni mtu mbaya, na hata kama mtu ameiongea kweli iliyo kweli ya Mungu ambayo hata katika sheria na katika taratibu za miji na katika taratibu za nchi ni kweli kabisa na ni hakika, huwa watu hawa hawapendi kwa sababu unakuwa umegusa maslahi yao, unakuwa umegusa taratibu zao ambazo zinawapatia mapato. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo inavyoonekana hapa kwamba wameona kwamba watu hawa wanaleta habari, lakini habari wanazosema kwamba za kuchafua mji ni habari njema, habari za Bwana wetu Yesu Kristo, habari za kuwafungua watu katika vifungo, habari za kuwafanya wenye matatizo waweze kuwa huru, habari za kuwafanya waliokata tamaa wapate tumaini jipya, habari za kuwafanya wenye shida na matatizo waweze kuwa na tumaini jipya, habari za kuwafanya watu ambao hawana makazi ya kudumu waamini kwamba yapo makazi mengine ambayo ametuandalia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo watu hawa mara nyingi huwa hutaka kwenda kinyume na neno la Mungu wakiwatumia watu wa propaganda. Kama unavyoona hapa, hawa watu waliopeleka kadhi wanaonekana ni watu wa propaganda kwa sababu wamesema kwamba wanachafua mji. Hivi neno la Mungu linawezaje kuchafua mji kama sio propaganda? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unatakiwa ujiongeze unaposikia habari, japokuwa kwa sasa hivi kwa sababu dunia ni kijiji kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi ndio faida za dunia kuwa kijiji kimoja. Wapo watu ambao wanatumia fursa hii ya dunia kuwa kijiji kimoja kwa ajili ya uharibifu. Lakini habari za dunia kuwa kijiji kimoja maana yake ni kwamba habari ikitoka leo Marekani, mtu yoyote anaweza akawa nayo katika simu yake, mtu yoyote anaweza akawa nayo katika mtandao. Kwa hiyo kitu cha kushangaza tu ni kwamba jamii zetu nyingi sasa hivi bado zinaendelea kutumia propaganda za miaka ya 80, kipindi ambacho hakukuwa na TV, kipindi ambacho hakukuwa na simu, kipindi ambacho hakukuwa na network, kwamba habari anaweza akaihodhi mtu mmoja na akajaribu kubadilisha fikra za watu wengine wote. Kwa hiyo ni washauri pia hata wale watu ambao wako katika vitengo vya propaganda, wako katika vitengo vya kutaka kumanipulate habari, kutaka kubadilisha upepo wa habari, wajaribu kuangalia habari kwamba imesambaa kwa kiasi gani na watu wameipokea kwa namna gani na watu wameipokea kwa hisia gani, ili uweze kubadilisha hiyo habari kama kweli utakuwa unatumia vigezo vya haki na mzani wako ukiwa katika usawa. Bwana Yesu asifiwe sana.